Kristo. Ni asante Mfalme, katika jina la Yesu. Ninakushukuru kwa kipindi hiki Jehova, pokea sifa na ibada wakati Jehova tunaenda kusikiza neno lako toka kwako. Ninakushukuru Roho Bwana, ukanifunike na damu ya Yesu, ukaniruhusu tu kunena habari njema zako hizi katika jina la Yesu Kristo. Ninatangazia mioyo ile Bwana inapoenda kukuinua na kukutukuza, wache Jehova ikasikize na kutii katika jina la Yesu Kristo. Wala ili neno lisitoke bure, lakini kawe na manufaa ndani yao. Asante Mfalme wa Falme, kwa maana ni mwaminifu na ni mwenye haki, na ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na takushukuru. Piga Yesu makofi mazuri sana katika jina la Yesu. Na kuomba kwa heshima sana, chukua kiti yako ukalie in Jesus mighty name. So ninawakaribisha sana katika ibada ya siku ya leo. Wacha Mungu wa mbinguni akakubariki kwa umekaa mahali ulipo katika jina la Yesu. Pastor, karibu sana. God bless you so much. Karibu tena na tena kwa jina la Yesu. Baraka, karibu pia in Jesus mighty name. Amen. Bwana Yesu asifiwe. So kwa wageni wetu, karibu sana dada. Kwa wageni wetu naitwa Pastor Peter Njue. Mimi Mungu amenisimamisha kwa hii madhabahu nimtumikie mpaka kwa wakati wake alionipangia yeye. Haleluya. Wakati wake ukifika nitaenda mbinguni kwa Baba. Praise the living God. So ndio huwa nafanya kazi kwa bidii ili siku moja nikaribishwe kwenye ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So hiyo bidii niko nayo ni kwa sababu tuko na mahali natafuta kuingia. Hiyo bidii nafanya natafuta kuingia. Bwana Yesu asifiwe. So na wewe pia tia bidii tukatafute mahali pa kuishi milele hata milele. Haleluya. So Bwana amenituma kwenu leo, na before nitangaze ujumbe huu nataka kutengeza vision fulani Bwana ameninenea. Haleluya. Bwana waletea kwenu kila ujumbe Bwana anaponiambia ninaleta kwenu, ili itakapotimia mtasema kweli Bwana alisema. Praise the living God. Bwana alinichukua katika roho, na nikiwa katika rohoni nikajipata niko nchi ya Israeli, na nikiwa pale Israeli nikajipata nimeshika bendera ya Israeli na nimeinua juu. Haleluya. Then after that nikawa nateremka Jerusalem. Naona kabisa nikienda Jerusalem nikiwa nimeshika ile bendera ya Israeli na nimeinua juu nikiwa naelekea Jerusalem. Na before nifike Jerusalem, nikiona ukuta wa Jerusalem ndio huu, ghafla binivu nikaanza kuona mabomu zinapita juu yangu hivi fua, fua. So ikagonga ile bendera ya Israeli na ikaanza kupiga mbali na mimi kidogo. Mbele nikaona mabomu, nikaanza kukimbia kwa sababu zile mabomu zilikuwa nyingi, zimelipuka zimelipuka. Haleluya. Then nikawa nikisema wacha niingie Jerusalem nijifiche pale kwenye Jerusalem, lakini ikawa kwa sababu ya zile mabomu nikashindwa kuingia Jerusalem. Nikaanza kutafuta msaada mahali pa kukimbilia. So nikapatana na watu wanakimbia huku na kule, na nikaona baadhi ya watu wengi wameuawa na zile bomu. Praise the living God. Alafu then nikaona kama jeshi ya Israeli imejiami nayo imeanza kuregesha zile mabomu kule zinapotoka, na wameanza kulipua kule tena. Then nikiwa pale nikaona nimesimama katika juu ya mlima, na nikiwa juu ya mlima nikawa najiangalia Jerusalem, na nikawa naangalia watu wengine huku wanapigana vita wao kwa wao. Alafu sauti ikaniuliza, unaona nini? Nikasema mimi naona vita. Akasema hiyo ndio vita inaenda kupata Israel. Haleluya. Then nika understand Bwana anasema Israeli inaenda kuwa na vita, tena vita kubwa sana, na ile vita ni ya kuprepare the house of Jacob. Haleluya. Hiyo vita inayekuja sasa kugonga Israel ni kwa sababu ya kuprepare The house of Jacob means kuprepare wale watu wametangazwa kwenye kitabu cha Ufunuo ya kwamba lazima wale watu watapigwa muhuri kabla ya Yesu kuja kuchukua watu wake. Haleluya. So hiyo vita ni ya kuprepare the house of Jacob. Means kuandaa nyumba ya Israeli, wale waliomkataa Masia wakasema Yesu ni mwana wa Yusufu. Lakini kuna wale wametabiriwa katika ndani ya kitabu cha Ufunuo ya kwamba mpaka wale watatubu wapokee Kristo wapigwe muhuri ndani ya vipaji vyao vya nyuso, alafu then dunia iishe. Praise the living God. So Bwana amenionyesha vita kubwa sana inaenda kupata Israel, na hii yote inatuonyesha majira ya Yesu imekaribia sana. Haleluya. And then ukumbuke ya kwamba wakati kanisa itanyakuliwa the whole world, wakati kanisa itanyakuliwa the whole world, lazima itaingia Israel, tena Jerusalem. Alafu then pale ndipo Yerusalemu mpya itashuka. Alafu Yerusalemu mpya ikishuka pale, hapo ndipo watu wataenda. Lakini the whole world watu watanyakuliwa, na wale watachakuliwa na Kristo lazima watakanyaga Jerusalem city.
Amen.
Haleluya! Lazima watakanyaga Jerusalem city, alafu then waingie mbinguni katika Yerusalemu mpya yenye itashuka kama bi harusi.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
So mara nyingi I don't know why Mungu mara nyingi unichukua na kunipeleka Jerusalem. Sijaienda na mwili, lakini in the spirit nimetembea sana Jerusalem. Haleluya.
Amen.
So hiyo ndio vision Bwana amenionyesha kuna vita kubwa sana ya mabomu, mabomu makubwa sana inaenda kupata Israel, lakini hiyo vita ni kwa ajili ya kuprepare the house of Jacob.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
Kwa ajili ya kuja kwa Masihi. Shalom. Chukua Biblia yako.